Kwa hii fimbo na kama vile yenye nimevaa hapa kwa kiuno, tumeweza kuweka kwa digital. Na saa hizi tumefundisha maneno ya media, mahali penye unaweza weka kitu inaitwa e-commercial market, ambayo unaweza weka product yako immediately, ukimaliza unatuma through the media na inaenda huku na definitely inaenda na kutana na market, na hapo hivyo basi sisi tunaweza kupata nini? Tunaweza kupata pesa, tunaweza kupata mambo mengi. Kando na hiyo pia, kwa sababu sasa products zetu tukienda kuzikiuza, sisi pia kama wamama ambao tumejifunza maneno ya ushanga, tunaweza kusomesha watoto wetu, tunaweza kusimamia katika school fees, tunaweza kuweza kuwanunulia vitabu, uniform kutokana na ile fedha ambayo tunapata katika mauzo ya shanga. Na hiyo yote ni kwa sababu ya serikali yetu kuu ya Kenya imeweza kutusaidia sisi, haswa sisi wamama kutoka Turkana County.
Changamoto ambayo sisi tumepata kama Waturkana, kitu ya kwanza hatuna market. Tunaweza kuwa tunashona hizi shanga lakini hakuna mahali pa kuuza shanga. Tunatengeneza shanga manyumbani, kwa soko, lakini hakuna soko ambaye haswa hizo shanga zinauzwa. Ya pili, changamoto ingine, hakuna mtu ana train Waturkana sana. Lakini tunashukuru ushanga kwa sababu waliweza kutupeleka baadhi ya wamama kutoka kwa kila kaunti, walitupeleka kututrain, na hata hivyo tumeimprove kwa kazi ambayo tumefanya kwa ushanga. Hata waliweza kutupeleka nje Dubai ili tuweze kuona mengi ama kuuza vitu vyetu huko. Sana sana Waturkana wanapendelea sana kufanya kazi ya mikono yao, lakini changamoto yenye wako nayo mingi, kuna insecurity ambayo hao mama wengi wanauzia vitu ndani ya manyumba, of which imewafanya wamama wasiweze kupatana na wale wauguzi wenye wanakuja kununua hizo vitu.
Women from these areas struggle a lot, and so the government decided to come up with this program that first to look for markets for them, and basically that is the reason we are here today. Tunafanya ni exchange program kwa sababu unakuta hasa katika jamii hizi ambao wanazozana sana, Waturkana, Wasamburu wakati mmoja na Wapokot, ni vizuri wakati tulipoanza 2017 tulileta hawa kina mama pamoja, wakashona item moja ambayo waliita item ya peace, na wakaweza wanatumia pia katika hali zao za kuleta amani katika jamii hizi tatu ambazo zinazozana. Vile tujuavyo, mama katika jamii ya wafugaji tuseme hakuna kitu kingine ambacho anajivunia. Kitu ambacho anajivunia ni ushanga. Na tunajua vile tunatoka jamii tunaita kizungu patriarchal society ambayo kila kitu ni bwana. Na sisi kwa sababu kila kitu ni ya bwana, hakuna kitu kingine ambayo akina mama. Lakini katika hali hii ya kumuinua mama na kumwezesha, atapata sauti yeye kama mwanamke katika jamii.